Atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akasema, akatoa mfano, akasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Zote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaomba haujajibiwa, endelea kuomba. Una mwezi mmoja, endelea kuomba. Una miezi miwili, endelea kuomba. Miezi mitatu, endelea kuomba. Una mwaka, endelea kuomba. Una miaka 10, endelea kuomba.
Amen.
Una miaka 20, endelea kuomba. Ibrahimu aliomba, aliendelea na maombi mpaka akiwa na, yani aliomba kwa muda wa miaka 24, 24 years consecutive. Abraham was just on prayer.
Amen.
Aliendelea kumwamini Mungu kwa ajili ya kupata uzao. Miaka 24 anaomba. Aliitwa na Mungu akiwa na miaka 75 na Mungu akamwahidi kwamba nitakupa uzao na uzao wako utakuwa ni mwingi kuliko nyota za mbinguni. Lakini ilipita miaka 24, mwaka wa 25 ndipo alipozaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mke wa Ibrahimu Sara akazaa akiwa na umri kama wa miaka 90. Lakini walikaa katika hayo maombi mpaka wanapata mtoto. Miaka 25 ilipita. Kwa hiyo ina maana aliomba kwa miaka 24 ndipo alipobeba ujauzito, na mwaka wa 25 wakampata mtoto Isaka, wakamwita Isaka kwa sababu kila mtu aliyemuona alicheka.
Amen.
Alisema jambo hili haliwezekani, huyu bibi huyu mwenye miaka 90 amezaa namna gani?
Amen.
Kwa sababu hata alivyokuwa amebeba ujauzito akimwangalia Sara, wanasema ni uvimbe. Leo angesema ni tumor bwana, ni uvimbe, ni mayoma, ana mayoma tumboni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini waliweza kupokea. Sasa anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate nini?
Tamaa.
Tamaa, wala msichoke, msiache. Sasa anasema, anatoa mfano, anasema katika mji mmoja. Nakumbuka mimi mifano ya Yesu sio kama tunavyotoa sisi mifano. Yesu hasa alikuwa anatoa mifano ambayo ni mifano hai.
Amen.
Yaani kitu kilichotokea ndo anakiongea, sio tu kutunga mfano, hapana. Anasema alikuwepo mwanamke katika mji, alikuwa mtu kadhi mmoja katika mji mmoja aliyekuwa hamchi Mungu, na mwanamke mmoja alikuwa akimwendea na kumshtakia na kumwambia, bwana, huyu jamaa ni kadhi, ni mtu aliyekuwa anasimamia mji mzima, na tungesema labda mkuu wa mkoa, labda tungesema hivyo kwa haraka. Sasa alikuwa anasimamia mji ule wote. Sasa si kadhi ama meya, anasimamia mji, ni meya labda.
Amen.
Sasa anasema alikuwa akimwendea endea akamwambia, nipe haki yangu. Ni zaidi ya meya kwa sababu pia alikuwa anafanya kazi kama ya uhakimu, lakini anasimamia mji wote. Nipe haki yangu na adui yangu. Alikuwa amedhulumiwa yule mama labda. Ikapita muda mrefu, kila akija anampiga tarehe, kila akija anampiga tarehe, akaambia utarudi, utarudi. Lakini yule mama hakuchoka, akaendelea kumwendea. Moyoni mwake yule kadhi akasema, mimi simchi Mungu. Alikuwa ni mtu dhalimu tu, mlevi. Unaona, akimaliza kazi yake anaenda kunywa pombe. Anafanya uovu wa namna yote tu, ile wa dhambi za kawaida anafanya tu.
Amen.
Unaona, anasema mimi simchi Mungu wala simhofu Mungu, lakini kwa sababu huyu mwanamke haachi kuja kunichosha, anakuja kuniudhi, sasa nitampa haki yake. Si kwa sababu yule kadhi alikuwa na moyo mwema. Sio kwamba yule kadhi alikuwa ni ana rehema sana, hapana, hakuwa na rehema yule kadhi. Lakini anasema kwa sababu haachi kunichosha na kunifuata muda wote, basi nitampa haki yake ili asije endelee kunichosha.
Amen.
Sasa anasema sikilizeni huyo mtu dhalimu, huyo kadhi dhalimu anavyosema, je, Baba yenu wa mbinguni hataweza kuwapa mema wale watoto wake ambao wanamwendea kumwomba siku zote? Anasema atawapa haki yao haraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema je, mwana wa Adamu ajapo ataikuta imani duniani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wote sisi tunaamini, njoo wenye ukimwi, wenye kansa wataomewa, kisukari kinatoka.
Amen.
Lakini saa hizi corona.
Mtu anakuwa na wasiwasi.
Anasema, nisije nikasema hapa nikafuatwa na polisi. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama anavyoponya kansa, anavyoponya ukimwi, anavyoponya kisukari, hata korona na yenyewe inafagiliwa tena yenyewe, hata si ugonjwa mgumu sana.
Amen, amen, Amen.
Kama ukimwi tunatamka Yesu anaponya ukimwi, korona tutaogopaje? Hatuwezi kuogopa. Na kweli Mungu anawaponya watu, Mungu anawaweka huru.
Usiwe na wasiwasi, wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa usiwe na wasiwasi, hata na wewe ukaingiwa na mashaka. Saizi watu hata kuwekewa watu mikono, wewe usimwekee mikono mtu kichwani na corona, usije ukanani.
Sio kapata corona.
Pepo kabisa huyo. Biblia inasema hivi, mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini?
Watapata afya.
Afya. Sasa shetani anasema no, ukiweka mkono juu ya mwenye ugonjwa wa corona utapata corona. Kwa hiyo wachungaji wanaogopa. Nisikia kwamba mchungaji mmoja mpaka anavaa na gloves. Yaani sanitizer bado haitoshi, anavaa na mipira, yani anaogopa. Hiyo ni hofu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa endelea kumwamini Mungu huyo huyo. Mungu ambaye ameponya wenye ukimwi, ametakasa wenye ukoma, amewafanya watu waliokuwa wazai miaka 20, umewaombea wamepata watoto.
Amen. Amen.
Mungu huyo amebadilikaje tena sasa hivi? Kwa nini tena unamuona kama mwanasesere? Mungu ni Mungu, ana uwezo wa kuwahurumia watu na ana uwezo wa kuwaponya watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale ulipo, huenda uko mahali ambapo hauwezi. Inawezekana hata unaumwa corona, inawezekana hata uko na ukimwi au una kansa, una mateso, unajiharishia vibaya. Pale ulipo hata ndugu amesema, bwana, sasa hali imeshakuwa mbaya sana, kwa kweli tumeshamhudumia huyu ndugu, ni aheri akapumzike. Unaona wanadamu sasa, yani wakisha kuhudumia wanasema bora ufe. Maana kusema bora akapumzike, maana bora ufe kwa sababu umekuwa kero kwao.
Tumechoka. Amen.
Umepata shida, umeugua labda ukimwi na mnano imekuwa yani sasa fikia mahali pa mwisho.
Yeah.
Yani tu ukila chochote tu unaenda kuharisha. Yani ni kama mtu anatapika.
Unaisha mara 260 kwa wiki.
Unaona? Kwa hiyo sasa wakasema bwana, sasa sisi hebu wamebuni njia, wakasema sasa wewe unalala tu kicharichari hivi. Sasa wamekuletea beseni chini afu wakatoboa godoro.
Juu kwa juu.
Wanakuambia sasa mpendwa, yani wewe ukitaka kujihudumia, yani wewe jisaidie tu sisi.
Hapo hapo.
Kwa hiyo unamwaga tu. Wanakuja wanabeba hilo, wanaenda wanamwaga, wanakurudishia tena chombo. Unaona?
Amen.
Sasa uko kama Epafra alivyopata ushida. Alikuwa anaumwa, alikuwa hawezi tena, alikuwa hawezi kweli kweli, lakini Mungu wa rehema aliwahurumia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Atakuhurumia jioni ya leo. Kile ambacho kimekufanya ukawa huwezi, biashara yako imekuwa haiwezi, kazi yako imekuwa haiwezi, umefanya huduma miaka mingi, leo uko kwenye huduma miaka 20, lakini huoni kitu ambacho kinafanyika. Nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu mmoja kutokea kule Lindi.
Amen.
Ana miaka 7 kwenye huduma. Anasema, sasa niko na watu 20. Nikamwambia usiogope, hao ni sawa.
Miaka 7.
Hao ni sawa, yani kanisa limekuwa. Kwa sababu mimi nilikaa miaka kama miaka 6 Tarime. Okay, tulikuwa tuna kanisa kama watu 70 kwenda 100, wanashuka chini. Tukaenda Dar es Salaam, tukakaa karibu miaka tena 6. Kulikuwa na watu tu kama 40, 30, mkiwa na uamsho hapo 40, miaka 12 karibu 13. Sasa wewe miaka 7 una watu 20. Mungu anakupaka mafuta kweli kweli. Kwa hiyo komaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umekuwa unafanya kitu ambacho hakiendi, hakiwezekani. Yuko Mungu wa rehema. Ukimwangalia huyu katika Kristo Yesu, Yesu aliposema msalabani kwamba imekwisha, alikuwa hatani. Yesu aliposema imekwisha, maana yake imekwisha kweli kweli. Chochote kile ambacho kimekuwa kikufanya huwezi na umeingia umebaki kuwa na huzuni kwa sababu unataka kufanya kitu fulani lakini hakiwezekani kwa sababu huna mtaji, hakiwezekani kwa sababu huna afya, hakiwezekani kwa sababu kuna shida ambayo kuna obstacles nyingi, kuna vikwazo vingi vinasimama. Yuko Mungu ambaye anahurumia, atakuhurumia leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Umekuwa kwenye ndoa saizi miaka 10, mume wako kila akirudi mwisho wa mwezi ukifika, siku za kina mama zikionekana tena, na mwezi huu tena ukubeba mimba.
Anaanza kumsimanga.
Anahuzunika sana, hata anamsema na mwezi huu tena.
Amen.
Sasa mwanaume akilalamika hivyo, mwanamke ndo anahuzunika zaidi. Anatamani kuzaa lakini hawezi kuzaa.
Amen.
Anatamani kumzalia mtoto huyu mwanaume lakini hawezi.
Amen.
Sasa anaenda anajifungia analia. Leo Iwe ni siku yako ya mwisho ya kulia. Kama ulilia asubuhi, hautalia tena.
Amen.
Umwamini Yesu Kristo kwamba yeye anaweza. Usitishwe na vitu vingine vyovyote ambavyo hata leo vinawatisha watu. Wamekuwa na mashaka na hofu kila mahali, wakitembea wameficha pua na midomo yao, wako na hofu, wanajua tutakufa. Hata ukificha mdomo utakufa tu. Basi kobe wasingekuwa wanakufa wanaoficha midomo yao na kobe tu ukimsogelea anajifunika. Lakini alikuwa anakufa.
Amen.
Kwa hiyo sisi Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu, tuko mikononi mwa Mungu, tunaishi kwa imani, maisha yetu yote yako katika Kristo Yesu.
Amen.
Na kama Mungu hajatupiga tiki kwamba tuondoke katika dunia hii, si corona, si kansa, si ukimwi, si chochote unachokiwaza. Epafra alikuwa hawezi, Biblia inasema kwamba alikuwa anaumwa mahututi, alikuwa hawezi kweli kweli, lakini ule ugonjwa uligonga mwamba na ukaondoka. Epafra akaendelea kupiga injili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Popote pale ulipo, ukiliamini neno hili, yuko Yesu Kristo mtenda miujiza, yuko Yesu Kristo mponyaji. Atagusa maisha yako, atakuponya na kukuweka huru, atakuponya na kukufungua, na hakika utakuwa huru kweli kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa kwa sababu ya muda wangu kuwa mchache, ninaona sasa niishie hapa, lakini huenda pia umekuwa ukijaribu kuishi maisha ya imani, kuishi maisha ya utakatifu. Kila ukikata shauri unarudi nyuma, unasema nimeshakata shauri sana mchungaji, yaani nimeshaombewa sana, sala ya toba. Sala ya toba tena, ni sala ya toba mimi tena, mimi nimeshatubu mno, lakini yani huwa sioni, nikijaribu tu kuokoka na kuwa na furaha mwezi mmoja narudi nyuma tena, nashangaa na kunywa pombe.
Amen.
Moja wiki iliyopita, nafikiri kama wiki moja mbili, anasema baba, naomba uniombee. Yani mimi shida inao yani inanisumbua tabia ya wizi.
Amen.
Yani kila nikikaa yani ni kuiba.
Naweza nikaiba hata mboga kwenye sufuria pale.
Ya anasema yani ni wizi, yani mtu akiacha tu kitu amepitia. Sasa yani na mashaka naona hata nitaweza hata kuuawa.
Amen.
Nikamwambia tena utapigwa haraka. Uje haraka huku tu tukusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa umekuwa uwezi kiroho. Yuko Yesu Kristo anayeturehemu, anayetuhurumia.
Amen.
Atakuhurumia jioni ya leo na atakuokoa, atabadilisha maisha yako. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Hata sisi tulikuwa wenye dhambi, lakini tulipokutana na Yesu, Yesu alibadilisha maisha yetu, akatuokoa, akatutoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Biblia inasema sasa tumeketishwa pamoja na Kristo Yesu katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
In the spiritual realm we are seated together with Jesus Christ our Lord. Tumekaa pamoja na Bwana. Sasa hakuna mtu anaweza kututisha. Hakuna tena mtu anayeweza kutuonea kwa sababu tumeketishwa na Kristo Yesu katika ulimwengu wa roho. Uko hapa unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Umekuwa ukijaribu na umekuwa uwezi. Kila ukijaribu namna hii kuacha pombe unashangaa unakunywa. Kila ukijaribu kuacha uasherati mpaka unasema Mungu wangu na ukimwi nitakufa, unashangaa umeshafanya uasherati. Sasa yuko Mungu anayeweza kuokoa. Umekuwa uwezi, Mungu atakuhurumia jioni ya leo na atakupa uwezo na nguvu za kuwa mbali na uovu wa namna yote, na neema ya Mungu itaweza kukukalia.
Amen.
Sasa popote pale ulipo unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, ebu inamisha kichwa chako sasa, funika macho yako kwa imani. Kama uko karibu na watu ambao hawaamini, wanaweza kuwa wewe unaomba sala ya toba, wao wanacheka, wataweza kuharibu imani yako. Zunguka hata chumbani ama nenda hata nyuma ya nyumba na kitu chombo chako hicho unachosikilizia mahubiri haya, fatisha sala hii ya toba, tubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, na tunaokolewa kwa imani. Sio tu sasa kwenye redio tu kweli nitaokoka mpaka niende kesho. Sawa, kesho utakuja, lakini tunaokolewa kwa imani hata kwenye redio, kwa sababu ni sauti unaisikia ya Mungu. Sasa wewe fatisha sala hii ya toba. Mimi nakuongoza kwa sababu tu huenda hujui, lakini utakapotubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, nguvu ya Mungu itaingia ndani yako na kubadilisha kabisa maisha yako, hutakuwa kama ulivyokuwa. Funika macho yako sasa, sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi na nimekuwa mwenye dhambi kweli kweli, siwezi kweli kweli kuziacha dhambi. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninatubu dhambi zangu zote nikimaanisha kuziacha. Ninaomba sasa Baba uniokoe, ubadilishe maisha yangu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa Na kubadilisha kabisa maisha na mwelekeo wangu wote kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amina.
Amen. Popote pale sasa ulipotubu dhambi hii, tubu dhambi zako na kufuatisha sala hii ya toba kwa imani, umeokolewa. Na utashangaa kuna furaha isiyokuwa ya kawaida imeingia ndani yako, kuna shauku ya neno la Mungu imeingia ndani yako. Sasa cha kufanya, tafuta mahali popote, kama uko mbali na hapa Mwanza, tafuta mahali popote pa watu wanaohubiri habari ya wokovu hadharani. Wewe nenda hapo, nenda kajifunze neno la Mungu ukulie wokovu. Bila kujifunza neno la Mungu hauwezi kukulia wokovu.
Amen.
Lakini kwa wakazi wa Mwanza na viunga vyake, popote pale ambapo naweza kuweza kufika pale Kiseke, ninakukaribisha sana. Siku ile ya kesho tutakuwepo na ibada ya baraka, na utaendelea kujifunza neno la Mungu na utaukulia wokovu. Ni nani ajuae Mungu alichokiweka ndani yako? Lakini utakijua baada ya kuendelea kujifunza neno la Mungu. Hata yale yaliyofichika utajua, kumbe mimi nina vipawa fulani ambavyo vitakuwa vya baraka katika maisha yako.
Amen.
Ni wakati huu sasa nataka kuomba maombi ya rehema. Mungu amekurehemu, Mungu ameona kilio chako, Mungu ameona mateso yako, na Mungu ameshuka leo ili aweze kukusaidia. Ameshuka leo ili aweze kukuponya, akuondoe kwenye huzuni. Epafrodito alikuwa na huzuni, Epafra alikuwa na huzuni kweli kweli, alikuwa hawezi, lakini Mungu wa rehema akawahurumia. Mungu amekuhurumia jioni ya leo, na hata kuacha uendelee kukaa na vilio na uchungu ambao umeendelea kuwa nao. Umeshahangaika, unaenda hospitalini, wanakupima, wanaona huna matatizo yoyote, lakini wewe unahangaika. Unaona, unateseka, unalia, unajivuta huku na kule, lakini wanasema mbona huna ugonjwa wowote. Mungu amekuhurumia. Mungu ataweka uzima juu yako, ataweka afya juu yako, ataweka baraka juu yako, atakuponya wewe ambaye ulikuwa huwezi kupata mtoto.
Amen.
Majira kama mwakani utakwenda kukumbatia mtoto. Wewe ambaye umekuwa ukihangaika kazi hazipatikani, unahangaika na biashara, kila unapokopa mkopo uweke kwenye biashara, mkopo wote unaishia huko, na hatimaye vitu vyako vinaanza sasa kuuzwa. Uko na huzuni, huwezi kweli kweli. Funika macho yako tuombe sasa. Uko na ugonjwa sehemu yoyote, una mateso kwenye mwili, weka mkono wako kwenye moyo namna hii, na nguvu za Mungu zitapenya popote pale ulipo na shida. Mungu ataweza kukufungua na kukuweka huru. Funika macho yako sasa nikuombee. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, you are God of mercy. Baba, ninaomba nguvu zako za rehema zikapate kuweza kushuka juu ya mtu huyu. Umeona machozi yake, umeona kilio chake. Amekulilia Bwana ili aweze kuzaa, amekulilia Bwana ili aweze kufanya biashara ambayo itaweza kuingiza kipato, hata aweze kujenga nyumba, aweze kusomesha watoto wake, aweze kuwasaidia watu katika jamii. Lakini kila alipojitahidi ndipo alipoendelea kushindwa. Mwingine pale alipo amelala, Bwana mwangalie baba huyu, mwangalie mama huyu, pale alipo anajiharishia, anaharisha damu, tumbo linakata kila mahali, ana mateso. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru mateso hayo, ninaamuru pepo hao, ninaamuru majini hayo yaweze kumwachilia mtu huyu. Toka ndani haraka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninakemea, ninalaani, ninaharibu nguvu zote za giza, mapepo ya namna zote. Ewe pepo la kisukari, roho ya kisukari, roho huyu ambaye anatesa maisha ya watu, katika jina la Yesu ninakemea nguvu zako zote za giza. Achilia binti huyu, achilia mama huyu, achilia kijana huyu, achilia binti huyu, mtoto huyu, toka ndani haraka. Ninakemea mipango yako, ewe pepo ambao umemharibu mtu huyu. Ameshangaa nguvu ghafla za kiume zimetoweka. Katika jina la Yesu ninakemea mipango yako yote. Huwezi kumtesa, huwezi kumdhalilisha, huwezi kumwonea. Toka ndani haraka. Mwangalie mtu huyu, amekuwa ni mtu mkubwa, lakini anajishangaa. Akilala asubuhi anaona, akilala usiku anaona kama anajisaidia, akiamka namna hiyo amejisaidia haja ndogo kitandani, na imeshindikana hata kuolewa, ameshindwa hata kuoa ama kukaa na mke kwa sababu. Katika jina la Yesu ninakemea nguvu zote za giza, mapepo ambao wanakumwijia usiku na kumtesa, katika jina la Yesu. Namna yoyote ya mishipa yake ya fahamu, namna yoyote ya ufahamu wake ambao unashindwa kuwa na Kumbukumbu ama taarifa sahihi. Ninaharibu kazi zako zote shetani, katika mishipa yake hiyo, katika kumbukumbu zake hizo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mponye mtu huyu. Alikuwa hawezi kutembea, alikuwa amepooza, alikuwa hawezi kweli kweli, atembee, asimame na kutembea kwa jina la Yesu. Miguu iliyokuwa imevimba, pokea uponyaji. Miguu iliyokuwa imepoza na mikono iliyokuwa imepoza, pokea uponyaji. Macho yaliyokuwa ameanza kushindwa kuona, katika jina la Yesu, macho yoyote funguka. Ulikuwa huwezi kuona vizuri, ulikuwa huwezi kusikia, katika jina la Yesu toka ndani haraka. Mtoto huyu muda unakwenda hakui vizuri, katika jina la Yesu. Baba uweza, ninaomba watoto wote walio na mtindio wa ubongo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukapate kuwaponya sasa katika taifa hili, ukapate kuwaweka huru sasa. Wamezaliwa hawawezi kukaa, shingo tu inanepa kila mahali, katika jina la Yesu. Baba, weka uzima kwenye shingo, shingo hii sasa ianze kukakamaa kama mwanadamu wa kawaida, aanze kukaa, aanze kutembea, aweze kusimama katika jina la Yesu. Pokea we mtoto uzima huu, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Baba, mbariki mtu kwenye kazi zake, kwenye biashara zake, kwenye ndoa yake, kwa jina la Yesu. Ninakemea na kulani mipango yote ya pepo na majini. Baba, weka uzima, weka afya. Mapepo aliyokuwa akimtesa mtu huyu, kwa amri na mamlaka niliyopewa, ninakuamuru ewe pepo, ninakuamuru ewe roho mchafu, ninakuamuru enyi majini, makata, subiani, vijamkela, toka ndani haraka. Ninakemea kazi zako zote, navunja nguvu zote za giza, ninakusambaratisha kwa moto, ninakusambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, ninakushinda kwa damu ya Yesu Kristo. Maana imeandikwa, alimshinda yule nyoka ibilisi shetani au danganyero ulimwengu kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda neno kupenda maisha hata kufa. Baba, uweza warehemu watu hao. Baba, uweza warehemu watu hao, wahurumie Baba, kama ulivyomhurumia mtume Epafra, kama ulivyomhurumia mtume Epafrodito, kama ulivyomhurumia mtume Paulo, kama ulivyowahurumia wana wa Israeli ukawatoa kwenye mateso. Haujabadilika, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Pokea uponyaji sasa, kuanzia wayo mguu hata utoso wa kichwa. Namna yoyote ya dalili za kupooza hutaziona tena, namna yote ya mateso kwenye mishipa ya kichwa na macho hutaona tena, katika jina la Yesu. Pokea sasa, katika jina la Yesu, pokea sasa. Wewe ambao umekuwa ukiteseka, huna mtoto, majira kama mwakani ukakumbatie mtoto. Funguka na uwekwe huru, funguka na uwekwe huru. Vitu vinavyotembea mwilini ninavilani na kuvikemea, toka ndani haraka, mwachie mtu, funguka na uwekwe huru kabisa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen, amen.
Amina.